Pamoja na kwamba katika miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na mwenendo mzuri wa kiuchumi kwa baadhi ya nchi wanachama, tumeendelea kupata changamoto mbalimbali hasa katika sekta ya uchumi, ikijumuisha ukuaji mdogo wa uchumi, kuongezeka kwa nakisi za bajeti na kupungua kwa mapato ya serikali katika nchi wanachama. Katika takriban muongo mmoja kumekuwa na ukuaji mdogo wa uchumi katika ukanda wetu. Ukuaji huu umesababisha matokeo hasi katika ajira, ukusanyaji mapato na kuongezeka kwa deni la serikali kwa nchi wanachama. Waheshimiwa mawaziri na magavana, mnamo mwaka 2019 chumi za nchi nyingi wanachama zimekuwa zikidorora kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo mvua kubwa zilizosababisha mafuriko na uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji, hivyo kuchelewesha utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo. Hali hiyo imesababisha kushuka kwa wastani wa ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 2.8 kwa mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 1.8 kwa mwaka 2019. Pamoja na changamoto hiyo ya wastani mdogo wa ukuaji wa uchumi, tunajivunia kutambua kwamba nchi mbili wanachama zimeweza kufikia uchumi wa kati na wa juu. Vile vile hakuna nchi mwanachama ambayo imeshuka daraja kwa mujibu wa taarifa ya Benki ya Dunia ya Julai 2020. Tanzania imetambuliwa kwa nchi yenye hadhi ya kipato cha kati kwa pato la mtu mmoja mmoja kuongezeka na kufikia dola za Kimarekani 1080 kwa mwaka 2019 kutoka dola za Kimarekani 1020 mwaka 2018. Aidha, nchi ya Mauritius imepanda daraja kwa nchi yenye hadhi ya kipato cha juu kilichotokana na kuongezeka kwa pato la mtu mmoja mmoja hadi kufikia dola za Marekani 12,740 kwa mwaka 2019 kutoka dola za Marekani 12,050 kwa mwaka 2018. Wakati huo huo, nchi nyingine wanachama zinaendelea kubakia katika hadhi yake japokuwa kumekuwepo na mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi katika nchi hizo. Waheshimiwa mawaziri na magavana, ni jambo la kutia moyo nchi zinazopanda hadhi ya kufikia uchumi wa kipato cha juu. Hata hivyo, mafanikio hayo huleta changamoto na fursa mbalimbali katika upatikanaji wa mitaji ya uwekezaji. Mafanikio haya pia yanaleta chachu kwa nchi wanachama kujitathmini na kuangalia uwezekano wa kuleta maendeleo zaidi ya kiuchumi na kuchukua tahadhari ili chumi zisiweze kushuka hadhi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, nchi wanachama zinatakiwa kuendeleza jitihada za kuvutia uwekezaji na kuongeza tija katika uzalishaji. Waheshimiwa mawaziri na magavana, mtakumbuka kwa tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza kwa ugonjwa wa COVID-19 ni janga la dunia. Athari za ugonjwa huu zimegusa maeneo mbalimbali ya kiafya pamoja na kiuchumi. Kutokana na athari hizo, imepelekea chumi za nchi nyingi duniani kuporomoka. Kwa mujibu wa taarifa ya maoteo ya kiuchumi ya Shirika la Fedha la Kimataifa na Juni 2020, uchumi wa dunia unatarajiwa kushuka kwa asilimia 4.9 mwaka 2020, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 1.9 ikilinganishwa maoteo ya mwezi Aprili 2020. Hata hivyo, maoteo ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2021 yanatarajiwa kwa asilimia 5.4. Waheshimiwa mawaziri na magavana, mtakumbuka kwamba katika mkutano baraza la mawaziri wa SADC uliofanyika tarehe 18 Machi 2020, mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa SADC kwa niaba ya mwenyekiti wa SADC Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza baraza kukutana mara kwa mara ili kufuatilia mwenendo na athari za COVID-19 pamoja na kutafuta njia itakayohakikisha kuendelea kwa shughuli za biashara baina ya nchi wanachama sambamba na kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Moja ya hatua iliyochukuliwa na baraza ni pamoja na kuandaliwa na kuidhinishwa kwa mwongozo wa kikanda wa urahisishaji na uwezeshaji wa shughuli za usafirishaji ndani ya jumuiya ya SADC, Regional Guidelines on Harmonization and Facilitation of Cross-Border Transport Operations across the region. Pamoja na viwango vya uendeshaji, usimamizi wa ufuatiliaji wa usafirishaji kwa njia ya barabara, mipakani, vituo vya ukaguzi wa COVID-19. Regional Standard Operating Procedure for Management and Monitoring of Cross-Border Road Transport at Designated Points of Entry at COVID-19 Checkpoints. Waheshimiwa mawaziri na magavana, mikakati madhubuti inahitajika ili kupunguza athari zilizosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 hasa kwa makundi maalum. Napenda kutambua hatua mbalimbali zilizochukuliwa na uamuzi mzuri uliofanywa na nchi wanachama katika kukabiliana na ugonjwa huo. Hata hivyo, ni pamoja na kuanzisha mifuko maalum kwa ajili ya kukabiliana na athari za ugonjwa wa COVID-19 na kuweka mikakati mbalimbali ya kuchochea shughuli za kijamii na kiuchumi wakati tunaendelea kuchukua tahadhari ya kuzuia maambukizo. Vile vile napenda kutambua na kuipongeza kamati ndogo ya uchumi mpana wa SADC kwa kushirikiana na Secretariat ya SADC kwa kazi nzuri waliofanya na ya kuchambua na kuainisha athari za ugonjwa wa COVID-19 kwenye viashiria vya muunganiko wa uchumi mpana. Nimejulishwa kwamba matokeo ya uchambuzi huo yameonyesha nchi wanachama zinatarajia kushuhudia ukuaji mdogo wa uchumi, kuongezeka kwa nakisi ya bajeti ya serikali na kuongezeka kwa madeni kutokana na madhara ya COVID-19. Hivyo nazisihi nchi wanachama kuendelea kutafuta fedha kutokana na vyanzo vyenye masharti nafuu ili kupunguza mzigo katika ulipaji wa madeni na kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Waheshimiwa mawaziri na magavana, kuwepo vizuizi vya shughuli mbalimbali za kijamii duniani na kwa baadhi ya nchi wanachama wa SADC zimeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya huduma, hususan biashara ndogo ndogo, utalii, burudani na usafirishaji. Kwa ujumla wake, sekta ya huduma inachangia zaidi ya robo ya ajira zote katika uchumi zetu. Ninafahamu kuwa baadhi ya nchi zimepunguza vizuizi vya shughuli za kijamii na kiuchumi sanjari na kuzingatia masharti ya kiafya katika kukabiliana na maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19. Kutokana na kweli kuwa shughuli nyingi za kiuchumi katika nchi wanachama zinafanywa na wajasiriamali wadogo na wakati, kuendelea kuweka vizuizi kunaweza kusababisha athari kubwa za kiuchumi na kijamii katika jumuiya. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua za kukabiliana na janga la COVID-19 bila kuathiri shughuli za kiuchumi. Utekelezaji wa sera madhubuti ya fedha inayolenga kuongeza ukwasi na sera ya madhubuti ya kibajeti zinaweza kuchochea uhitaji wa bidhaa na shughuli za kiuchumi. Hivyo ni vyema usimamizi wa masoko ya fedha uweke uwiano linganifu katika kufikia malengo ya udhibiti sekta ya fedha na ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Waheshimiwa mawaziri na magavana, ni matumaini yangu kuwa mikutano hii miwili itapitia utekelezaji wa maamuzi na mikakati mbalimbali ya jumuiya kama ilivyoainishwa katika mpango mkakati wa maendeleo ya SADC, hususan kujadili taarifa ya jopo la mapitio ya uchumi wa nchi za Tanzania na DRC, kupitia taarifa ya hatua iliyofikiwa katika uwezeshaji wa mfuko wa maendeleo ya SADC, kupata taarifa ya hatua iliyofikiwa katika uanzishaji wa mfuko maalum wa kugharamia miradi ya maendeleo na usafirishaji wa nishati ya umeme, na kupitia taarifa ya maendeleo ya sekta ya fedha ya magavana wa Benki Kuu.